Nisaidieni na kufa mimi.
Katika simulizi ya leo ya Basi la Kuzimu, tunamwangazia Mzee Hamisi na uamuzi wake uliogharimu maisha ya binti yake. Huu ni mkasa wa kweli unaotukumbusha kuwa njia za mkato siku zote ni fupi, lakini zina maumivu ya milele. Hapa Book Story, elimu ya wote, tunakuletea mikasa iliyosheheni elimu, maadili na tahadhari kwa jamii yetu. Karibu tujifunze pamoja. Katika ulimwengu huu tunaoishi, macho ya binadamu huona sura, lakini Mungu pekee ndiye anayeona mioyo. Kuna watu wanatembea barabarani, wamevaa suti na kupendeza, lakini ndani yao ni makaburi yaliyosheheni siri nzito. Huu ni mkasa wa kweli kutoka moyoni mwa Tanzania, mkasa wa Mzee Hamisi, mtu aliyebadilisha amani ya milele kwa ajili ya karatasi za pesa. Mzee Hamisi alikuwa mzee wa makamo, mwenye heshima yake mtaani. Alikuwa na mke mpendwa, Mama Halima Hiya, na binti yao wa pekee Halima Hiya, ambaye alikuwa ndiyo nuru ya nyumba hiyo. Maisha yao yalikuwa ya duni, ya kupata leo, kukosa kesho, lakini yalikuwa na baraka. Siku moja, akiwa amekaa kwenye kijiwe cha kahawa na wazee wenzake, gari jeusi la kifahari la gharama kubwa ambalo halijawahi kuonekana mtaani hapo lilisimama. Alitoka kijana mmoja aliyeitwa Juma, rafiki wa zamani wa Hamisi. Juma alikuwa ameng'aa, ngozi yake ikiteleza kama amepakwa mafuta ya nazi, na vidole vyake vimejaa pete za dhahabu. Hamisi alihisi wivu ukimchoma kama msumari wa moto. Alijisogeza na kusema, "Juma rafiki yangu, maisha yamekubali. Nini siri ya mafanikio haya? Maana mimi nimechoka na umaskini huu." Juma alitabasamu tabasamu la baridi na kumkabidhi Hamisi bahasha. "Chukua hii 700,000 ukaanzie biashara, lakini ukihitaji kuwa kama mimi, njoo nikuonyeshe njia." Mzee Hamisi alirudi nyumbani na furaha iliyopitiliza. Mke wake alishangaa kuona kiasi kile cha pesa. Walikula na kusherehekea, lakini usiku ule binti yao Halima aliamka akipiga kelele za ajabu. Alikuwa amelowa jasho. "Baba, baba, nimekuona kwenye shimo refu lenye moto, na mimi ulikuwa unanisukuma ndani." Hamisi alimkaripia, "Kinyota, nyamaza. Hizo ni ndoto za njaa. Maisha yetu yanabadilika sasa." Siku ya kufuata, Hamisi alimtafuta Juma. Alikuwa radhi kwa lolote. Juma alimpeleka mpaka kwenye stendi ya mabasi ya mbali porini. Hapo kulikuwa na basi moja la rangi ya kijivu lililoandikwa herufi za ajabu zisizosomeka. "Panda basi hili, usishuke mpaka mwisho wa safari. Ukifanikiwa utakuwa tajiri kuliko yoyote nchini," Kinyota alionya Juma. Wakiwa njiani, katikati ya msitu mnene, basi lilisimama. Hamisi alishuka kwenda kujisaidia. Hapo alikutana na mtoto mdogo, mrembo sana, mwenye macho ya huzuni. Mtoto huyo alimshika Hamisi mkono na kusema kwa sauti ya kizee, "Kinyota babu, rudi. Unakwenda kununua majivu kwa bei ya damu. Basi hili halina breki na kule linapokwenda hakuna kurudi." Lakini Hamisi akifikiria majumba na magari, alimtikisa yule mtoto na kukimbilia ndani ya basi. Ghafla anga likabadilika. Jua lilipotea na kukatokea wekundu wa damu. Basi lilianza kwenda kwa kasi ya ajabu. Hamisi aligeuka kutazama abiria wenzake, hakuamini macho yake. Wale abiria waliokuwa wamevaa suti, nyuso zao zilianza kuyeyuka kama mshumaa.
Nisaidieni na kufa mimi.
Wakaota mapembe, macho yakawa mekundu kama mkaa wa moto. Basi lilisimama mbele ya lango kubwa lililotengenezwa kwa mifupa ya binadamu. Harufu ya nyama inayoungua ilijaa hewani. Hapo kiumbe mmoja mrefu mwenye mapembe makubwa na sauti inayotikisa ardhi alijitokeza. "Hamisi, umekuja kutafuta utajiri?" Ile sauti iliuliza. "Ndiyo mkuu," Hamisi alijibu akitetemeka, huku mkojo ukimtoka kwa hofu. "Utajiri upo, utakuwa na pesa ambazo huwezi kuzimaliza, lakini kila kitu kina bei. Ili upewe ufunguo wa utajiri huu, lazima utoe kafara ya kile unachokipenda zaidi. Kati ya mkeo aliyekuvumilia au binti yako aliye nuru ya macho yako, chagua mmoja sasa hivi." Hamisi alifikiria umaskini wake, alifikiria dharau za watu. Akainua kichwa na kusema, "Kinyota, mchukue binti yangu Halima, lakini nifanye niwe tajiri." Viumbe wale walicheka kicheko cha kutisha kilichovuma msitu mzima. Walipewa agizo: "Kinyota, Halima ataishi, atakula na wewe utajiri huu kwa mwaka mmoja, lakini siku ya mwisho wa mwaka saa 8 ya usiku roho yake itakuwa mali yetu." Hamisi alirudi duniani akiwa na mabegi ya pesa. Alijenga ghorofa katikati ya kijiji, alinunua magari ya kifahari na mke wake akawa malkia. Halima alipelekwa shule za gharama kubwa. Kila mtu alimsujudia Mzee Hamisi. Lakini kila usiku Hamisi alikuwa hapati usingizi. Alikuwa akisikia sauti ya Halima akilia, na kila akimtazama binti yake aliona kivuli cha kifo kikimzunguka. Halima alianza kudhoofika bila ugonjwa wowote.
Madaktari bingwa walikuja, lakini hawakuona tatizo. Hamisi alikuwa na kila kitu, lakini hakuwa na amani. Alijua kalenda inasogea. Kila sekunde inayopita ilikuwa inamvuta Halima kuelekea kwenye lile basi la kuzimu. Mwezi wa Disemba uliingia kwa kishindo. Wakati kijiji kizima kikijiandaa kwa sherehe za mwisho wa mwaka, nyumbani kwa Mzee Hamisi kulikuwa na giza la siri. Utajiri ulikuwa umekithiri, dhahabu zilijaa ndani ya masanduku na magari saba ya kifahari yalikuwa yamepaki uani. Lakini katikati ya anasa hizo, Halima alikuwa kama kivuli. Alikuwa amekonda, macho yameingia ndani na sauti yake ilikuwa ya kunong'ona. Mzee Hamisi hakuwa akila wala kulala. Kila akifunga macho, aliona lile basi la kijivu likimfuata. Tarehe 31 Disemba ilifika. Saa za ukutani zilionekana kwenda kwa kasi ya ajabu, kama vile sekunde zilikuwa zinakimbia kuelekea shimoni. Saa 4 ya usiku, Mama Halima alimkuta mumewe akilia mbele ya lile begi la pesa alilotoka nalo msituni. Mama Halima, kwa uchungu wa mama, alimshika shati na kusema, "Hamisi, niambie ukweli. Mwanangu anakufa na wewe unalia mbele ya pesa. Pesa hizi zimetoka wapi? Mbona kila mganga na daktari anasema Halima hana ugonjwa ila anachukuliwa?" Hamisi alishindwa kuvumilia. Kwa sauti ya kukata tamaa, alimsimulia mke wake kuhusu lile basi la kuzimu, kuhusu Juma na kuhusu mkataba wa kutoa kafara ya binti yao ili wapate utajiri. Mama Halima alianguka chini kwa mshtuko. "Ulimuuza mwanao kwa vipande vya karatasi? Hamisi, wewe si mwanadamu, wewe ni shetani." Mama Halima alikimbia chumbani kwa Halima, akijaribu kumwambia aamke wakimbie, lakini milango yote ya nyumba ilijifunga yenyewe kwa nguvu ya ajabu. Saa 8 kasoro dakika 5, baridi kali isiyo ya kawaida ilitanda ndani ya lile ghorofa. Ghafla, sauti ya honi ya basi ilisikika nje ya geti. Popopu. Mzee Hamisi alichungulia dirishani. Lile basi la kuzimu lilikuwa limepaki nje, likiwa limewasha taa nyekundu zinazotoa moshi wa kiberiti. Kondakta wa basi lile, ambaye alikuwa ni kiumbe asiye na kichwa, alishuka na kugonga mlango wa ghorofa. Gidhu, gidhu, gidhu. "Hamisi, muda umefika. Mlete abiria wetu," Kinyota, sauti ilinguruma kutoka nje. Halima alisimama kitandani kama mtu anayenyanyuliwa na kamba asizoziona. Macho yake yalikuwa meupe kabisa. Alianza kutembea kuelekea mlangoni huku akilia machozi ya damu. "Baba, mbona umenifanya hivi? Baba, huku ni giza, naogopa." Mama Halima alijaribu kumshika binti yake, lakini nguvu ya ajabu ilimrusha ukutani. Mzee Hamisi alipiga magoti akisihi, "Kinyota, chukueni pesa zote, chukueni nyumba, lakini mwacheni binti yangu." Sauti kutoka kwenye basi ilicheka. "Sisi hatuhitaji pesa, pesa tulikupa wewe. Sisi tunahitaji roho tuliyokubaliana. Mkataba ni mkataba." Halima alivuka kizingiti cha mlango na mara tu alipoingia ndani ya lile basi, mlango ulifungwa kwa kishindo. Basi liliondoka kwa kasi ya umeme, likiacha harufu ya nyama iliyoungua. Dakika hiyo hiyo, ghorofa la Mzee Hamisi lilianza kushika moto wenyewe. Yale mabegi ya pesa yaligeuka kuwa majivu ya moto na yale magari ya kifahari yaligeuka kuwa vyuma vikuu vilivyopata kutu papo hapo. Asubuhi iliyofuata, wanakijiji walikuta magofu ya nyumba yakiungua. Mzee Hamisi alikutwa amekaa kando ya barabara akiwa amepoteza akili, mwenda wazimu, akisema maneno yale yale kila saa: "Basi linakuja, lisiwapandishe. Usilipe damu kwa dhahabu." Mama Halima alitoweka na asijulikane alipoenda, akisalia na maumivu ya moyo yasiyoweza kuponywa na mali yoyote duniani. Elimu ya mkasa huu: utajiri wa haraka unaotokana na kafara na ushirikina hauna mwisho mwema. Mungu ndiye mpaji wa riziki ya kweli. Ukiona rafiki anakuonyesha njia ya utajiri inayohitaji kitu chako cha thamani, kimbia, usigeuke nyuma. Pesa hupita, lakini roho ni ya milele. Shukrani kwa kufuatilia mkasa huu wa basi la kuzimu.